Guys, it's Mungai Eve, niko hapa tuko na presenter Ali.
Yes, the entertainment PA. Na hii mic unaekaga chini.
Oh.
Ukiongea na watu warefu, unainua juu kidogo.
Sawa, mtu mrefu.
Yeah. Na leo tuko na dem fulani by the way. Na huyu dem, hey, ako na story tu amazing. Huyu dem anapenda sana Trio Mio.
Lakini naogopa ule trio ni underage. Sijui
Hata huyu ni kama ni underage. Hata tuambia, si ndio?
atatuambia lakini sijui mbona hatujamleta hapa.
Eh.
Yeye ni mweupe kweli na ni usiku, sisi hatuonekani lakini
Si hatutaonekana kwenye video, so itabidi tumpigie interview hapa. Then you guys just enjoy. You know how we do. Sawa.
Kabisa.
Mambo.
Poa sana.
Uko vipi?
Uko aje?
Uko vipi?
Niko sawa.
Uko salama. Wanakuita nani?
Liz Jackson.
Liz Jackson.
Yeah.
Liz Jackson. Hey, kutoka maeneo gani pengine?
Westlands.
Westlands. Okay. Liz, kwanza kabla tuendelee, unajua tumesikia Trio Mio ni underage. Wewe una miaka mingapi?
I turned 22 last month.
You turned 22.
Yeah.
Kwa hiyo na Trio Mio kana 17. Ama ni 16.
Ashafika 17, si 16.
Ako form 2.
Ako form 2.
So kwa hapo 16 hapo.
Ako hapo 16.
Kedo 16.
Kwa hiyo kwa hesabu ya haraka umemwacha na kama miaka 6 hivi.
Pekee.
Pekee itakuwa.
Peke yake.
Peke yake.
Only 6 years only.
Only 6 years.
Okay.
Na sasa Alina, niulize, inakuwaje Liz anakuwa attracted?
Mm-hmm.
Unajua sana sana nyinyi watu weupe naonanga mnapenda watu melanin hivi.
Oh yeah.
Trio ni mweupe na yeye ni mweupe.
By the way, nasikiaga, hebu tuambie hiyo story kwanza.
This taste in color. Yeah.
It's testing card.
Yeah. Au watoto ushawaona.
Mara ya kwanza wewe kumuona Trio ulimuona wapi?
In person, sijaimwona in person, but kwa TV ilikuwa 2020 time ya COVID. Yeah.
So what was the feeling? Was it love at first sight?
Definitely.
Walai, tell us about it. Ulikuwa umekaa kwa nyumba.
Ilikuwa ingoma. I think alikuwa anafanya freestyle or something of Cheza Kama Wewe before itoke kama ngoma.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
That's the first time I saw him.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then naona nashanga, huu ni nani ana rap hivi?
Mm.
Mimi pale Instagram stalk Trio Mio official.
Mm.
I was like, yeah, nilimfollow.
Kabla hata apate followers. Yeah, akafollow back ama
Yeah, it's sad, but tunavumilia tu.
mnavumilia tu. Yeah, so what do you like about Trio?
He's hardworking.
Mm-hmm.
I'm hardworking.
Mm-hmm.
Match made in heaven.
Mm-hmm.
Anakaa poa na akona sauti tamu.
Sauti tamu.
Ile unajua sana sana tumezoea wanaume wana sauti nzito.
Kama ya Ali.
But sasa ile ya Trio ni hey, Liz, sasa.
Kidemdemu hivi.
Una fall in love na mtu si sauti yake.
Mm-hmm.
But bado puberty tunaweza sema haja hit kidogo.
Ndo anaelekea.
Bado ako na miaka ingine za hata acha nisichome, but pia kuna wasanii wakianza huko 20s na mtu akiwa 28, you can tell the difference in the voice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. So wewe, you're here to tell us you love Trio so much.
Yeah, I love Trio.
Okay. You don't even mind about the age difference. Unajua 6 years. Hizo ni miaka mob.
By the way, wewe unaweza date mtu amekuacha na miaka 6?
Mimi ameniacha, yani ni miang, nimemwacha mimi.
Eh. Umemwacha. Eh.
Naweza.
Kwa hivyo hakuna issue, si ndio?
But society ndio huwa ina judge sana.
Unajali kenye society itasema.
Hapana, love is love.
Mm. Love is love. Love is blind.
Yeah, age is just an... Yeah, okay, it's not blind because pia huwezi date tu mtu anakaa sura personal, lazima pia ufungue macho. But if someone is young and they look good, then why not?
Okay, there are things watu hufanya by the way juu ya love. Kuna dem fulani alikuwa ameweka tattoo ya Mbosso, kuna fan pia ashaweka tattoo ya Harmonize, kuna mwingine aliweka ya King Kaka.
Aya.
Is there anything maybe you've done yenye inaonyesha unampenda ama you are planning to do juu yake?
Okay. Ama you are planning to do.
Maybe a tat. Yeah.
Una plan kuiweka wapi?
Ama uko nayo.
Bado sina.
Lakini utaweka.
Sina.
Utaweka pande gani?
Upande?
Utaweka wapi?
Pande ni mingi.
Eh.
Tunaweza sema hapa.
Hapa.
Mbona uamue kuiweka hapo kwa kifua?
Ndio muone.
Ndo mark territory.
Oh, yani ni kama una mark territories.
Marking my territory.
Tujue wewe na Trio ni wako.
Na hivi unajua umesema mjaipatana na Trio in person na maybe Trio bado hajajua about you, hajajua maybe kuna dem mahali
Definitely.
Ana mind kweli.
amemkufia. What if siku moja Trio sasa mpatane akuambie yeye bado anataka concentrate na masomo. Utafeel aje? Like, do you think Trio anaweza ku inaitwaje?
Anza kupenda au?
Si kukupenda, like a turn down. You are, yeah.
Yeah, your offer.
Lazima in this thing.
Wewe mwenyewe ukijiangalia unajiamini? That's the question.
Definitely, mbona nisijiamini? Nyi mnaona nakaaje? Of course lazima kunaweza kuwa na hiyo rejection. I also reject people, but sidhani anaweza kataa. Bottom line.
Apart from beauty, eh? Beauty nayo tunaiona, si ndio, Eve?
Yeah.
What else do you think Trio ataona kwako akufe tu na wewe?
Brains, and I'm hardworking.
You're hardworking, just like him.
Yeah. Just like him, match made in heaven.
Na ungependa kutokea, unajua pia ukipenda mtu unataka kuwa associated naye, pengine ungependa kutokea kwa video zake.
Yeah, siwezi mind. Yeah.
Okay, Trio Mio sahii amefanya ngoma nyingi. Ni ngoma gani tu kwako una feeling like this is my favorite song?
Definitely the gospel one before Vumilia.
Oh, yeah, Vumilia, yeah.
Yeah, I love that one. It has a very strong message.
Yeah.
Yeah.
Actually, looking at that song, huwezi fikiria like Trio Mio anaweza imba ngoma kama hizo. I personally feel like anaimbaga ngoma zenye ziko beyond his age. Is that maybe one of the things zenye umelike kwake?
Definitely shows he's mature.
He's mature.
Yeah.
So if you are to meet Trio Mio right now, what would you tell him?
That I love him. Yeah.
Okay.
That's all?
Yeah.
I have another question. Unajua Trio ni kijana ambaye bado ako under wazazi. Sinajua. Like you're not afraid. Unajua. Unajua kitambo ukidate mtu mkiwa high school ulikuwa na make sure mamake hajui maneno.
Hajui.
But sasa Liz ana make publicly. Unajua hii story inaweza fikia mamake, then kesho tusikie mama ya ama mwalimu ufanye Trio ambiwa kazi ni wasichana.
Ama mwalimu wake wa math.
Actually, his mom is very supportive in his music career, so I think she's also concerned about his relationship and all. And si kitu ya kuficha, like you can't run away from your feelings. There's something natural that you can't completely control.
Yeah.
Yeah.
Na unajua kama Trio sahii ako taken, unajua mi nasema tu, huwezi jua.
By the way.
Have you thought about that?
He doesn't have a ring on his finger.
Oi.
Alafu Ali, hujasikia hii story? Siku hizi kuna nyumba kubwa na nyumba ndogo.
Gani? Na nyumba ndogo.
Hii Nairobi shule maliku kushare.
Ni kushare.
Ni kushare.
Would you mind? Unajua ukipenda mtu saa zingine pia unaweza sema ai, hata kama is that the same case? Ama unamtaka peke yako?
Hapo kidogo kidogo ni ngumu. Ni ngumu sana. But see, one and only.
Unataka ukuwe one and only.
One and only. Nyumba kubwa na ndogo kidogo hapo. I'm a jealous person.
Alafu by the way pia kulikuwa na story ingine ilikuwa inaendelea juzi. Wasee walikuwa wanasema Trio Mio sahii ashapata career yake. Unaikumbuka?
Yeah, naikumbuka actually.
Wakisema oh, siku hizi ashajua career yake, ashajua passion yake na ishaanza kumlipa.
Ache shule.
Aache shule juu kuna watu wako na ma PhD, ma masters na hazijawasaidia. Una yapi ya kusema kuhusu hiyo?
I think for just pursue school. Talent works much better when you've been through the school system. Kwa sababu same case to me, I'm doing something different from what I'm studying in school. But kama singekuwa shule, kama singepitia hivyo, I really don't think ningekuwa the same person. So I still think school is paramount, school is important, stick to school. Heri tu kuwa unaenda shule lakini unafanya biashara zako kando.
Okay, what do you think is Trio Mio's favorite subject? And why?
Well, tuseme maths. I think maths. He's in high school, yeah. So chemistry. I don't know. No, hakai mtu wa chem. Acha nikae kwa maths.
Mao.
Mbona mao?
Because he knows how to calculate his moves. It shows.
Na by the way unajua just numbers.
And he has numbers. Yeah, he knows how to do numbers.
Oh, nice, nice. Sasa unajua Trio Mio ako pale high school. Kuna tu dem tu young tunamkrashia mbaya. Ausikii tishio tishio.
Ai, yatatioaje
Au usikii kama kuna mtu anakutishia?
The older the berry, the sweeter it is.
mtudate young.
Eish. So ungewambia nini hao wenye wanamcrushia?
Stop dreaming.
They can also maybe try their luck, unajua? You never know.
Yeah. Wajaribu luck yao kwa Trio. Wa come out venye yeye ame come out. So Trio Mio akakukataa. Trio Mio for example akakukataa. There's this fan mwenye alikataliwa na Mbosso akasema anaweza jiua. Akakukataa. I hope you can't do something like that.
Hapana, life moves on.
Life move on.
Tunaendelea, tunajikaza tu.
So you just wanted to say publicly that you are in love with Trio. Okay, look at the camera and talk to Trio right now.
Though he's in school.
Ako preps.
Niko sure akikuja midterm atapatana na hii video.
Ako preps. Hi Trio. Najua uko preps. So when you see this, just know that I love you. Can't wait to meet you one day. It will be a pleasure. I mean, na ureply DM yangu tafadhali.
Unataka utampeleka date and you'll pay for everything.
Yeah, I have money. I have money.
Yeah.
Do I look like I'm poor?
No, you don't.
Yeah, I have money.
Okay, sawa. Thank you very
Umesahau kumwambia asome exams ama ziko karibu.
Yeah, tafadhali, somea exams. I love smart people and I believe you're smart. So, yeah, definitely you're going to make me proud.
much.
Liz, si waambie wa subscribe.
Subscribe hapa kwa Mungai Eve kwanza. Subscribe to her channel. Support her. She's the queen. Na pia mnifollow pale Instagram.
Waambie jina ya Instagram.
My Instagram name is Liz Jackson. Just search Liz Jackson, the one with 25K followers. Munifikisha 30. Yeah.
Okay, we meet next time, guys.
Okay, bye.
Bye, Trio.